Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Mambo vipi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, naitwa Helen Chionda, karibu katika wasaa mchache tu kuweza kufahamu yale ambayo yanakuwa yanaendelea. Kuna taarifa ambazo zinakuwa zinaendelea kuhusiana na ajali ambayo kaipata mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, namzungumzia Emmanuel Mbasha. Na hivi ninavyozungumza amelazwa katika hospitali ya Amana. Niko na moja kati ya mwimbaji ambaye natamani ajitambulishe jina lake alafu atuambie vile ambavyo imekuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe. Helen.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Tina Mzava, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Safi. Tina Mzava, umependeza sana na hongera kwa ndoa.
Asante, tunapambana.
Sawa. Kuna taarifa za mwimbaji mwenzenu Mbasha ambayo amepata ajali. Hebu tuambie kwanza ilikuwaje na ajali ya nini haswa?
Emmanuel Mbasha amepigwa visu. Kwa maelezo ya Ima amepigwa visu mara 3. Lakini sisi tulikuwa na Ima kabla ya tukio. Na tulishtushwa sana na hii taarifa kwa sababu ni mtu ambaye lisali moja tulikopo naye. Tulikuwa tunamkesha kwa Askofu Zakayo Mkemwa pale Sanene kwenye kanisa la HD. Nakumbuka wakati sisi tuko kwenye mkesha, Mbasha alitupigia sana simu akasema mko wapi? Tukamwambia sisi tuko kwenye mkesha. Akasema nielekezeni na mimi nataka kuja kukesha. Basi tukamwelekeza, kweli Mbasha alifika pale na ilikuwa ni baraka na nini, kama mnavyojua Mbasha ni mtu maarufu sana kwenye muziki wa Injili. Yeah, Mbasha aliondoka, alikaa kwenye mkesha mpaka saa 9:30 nadhani. Lakini baada hapo Mbasha akasema amechoka kwa sababu alikuwa ametoka Zanzibar kiserikali kwenye tamasha fulani vile.
Kizimkazi.
Yes, la Mama Samia. Kwa akasema mimi nimechoka, kwa mimi naomba niende nikapumzike. Nakumbuka aliondoka na vijana wawili ambao anasema kwamba ni wasanii ambao anawasimamia. Aliwatambulisha pale hivyo na walifanya pia huduma, waliimba, walikuja na Emmanuel Mbasha. Sasa saa 9:30 Mbasha aliondoka. Sisi mkesha ulisha saa 11:38. Sasa tunashangaa asubuhi, unajua tena mkesha watu mmechoka. Lakini tuko tunajua kwamba Ima ameenda kulala. Kwa hiyo tunashangaa asubuhi, nakumbuka kama saa 6:30 Mbasha alimpigia simu, tukopo watu wawili, mimi na Sweet Ray mwimbaji pia naye anaimba hip hop kwa gospel. Akampigia simu, akamtumia message akamwambia nimechomwa visu, nimelazwa Amana. Sisi tukajua ni jokes. Kwa sababu gani? Mtu mlikuwa naye mpaka saa 10 kasoro. Alafu anamwambia kachomwa visu. Ni kitu ambacho unaweza ukafikiria kwamba labda anatania. Na kwa sababu ni rafiki yetu, kwa tukajua labda anataka kututia tumbo joto kidogo. Nikamwambia Sweet Ray akaniambia hebu soma hii message. Mbasha anasema kachomwa visu. Nikamwambia huyu anatutania bwana. Kidogo Mbasha akatuambia hebu piga video call. Kweli Mbasha akapiga video call, kwa kweli tuliona bandage kubwa sana ambalo lilikuwa ina madamdamu na nini, tulishtuka sana. Kwa hiyo hii issue ni kweli kabisa. Lakini tulipomuuliza kwa nini, yani ilikuwaje akachomwa visu, anasema kuna gari moja ilimgonga. Ilipomgonga, tunajua madereva mkigongana lazima wote mtashuka, kila mtu aangalie gari yake. Lakini yule mtu wa ile gari nyingine alikuwa amelewa sana. Mbasha akamwambia umenigonga, naomba ufanyeje? Unilipe. Yule jamaa akamwambia Mbasha, basi mimi nitakupa 100,000. Yule jamaa akamwambia 100,000 iko kwenye gari, ngoja niingie nikupe. Alipoingia akatoka na kisu. Kwa hivyo na kisu, ile pale ambapo Mbasha amefungwa bandage kama mliona, pale alipigwa mara 3. Manake yule mtu alitoka tu na kisu alimkamata Mbasha akamfanya pup pup. Yaani ni kama shetani alikuwa kazini, unajua. Lakini ashukuriwe Mungu ni kwamba uhai wa Mbasha uko salama. Anaendelea vizuri, uko pale Amana, na niwashukuru waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wameweza kwenda kumuona. Wengi sana, kwa sababu mwanzo watu walikuwa wanajua ni masiara na walikuwa wanajua kama Mbasha alikuwa kwenye mkesha na kina Mzava ilikuwaje. Na nipate simu nyingi sana za waimbaji wa nyimbo za Injili, kaka zangu akina Christopher, akina Dastan Mtoi, wakina nani, watu wengi wanasema watu wengi wanajua mimi na Mbasha ni marafiki sana.
Yes. Na ndio maana hata Swahili Gospel tumekutafuta wewe ili tuweze kupata hii exclusive interview.
Na wanajuaga mwenyewe anaitaga twins, anaitaga pacha, maana tunafanana rangi. Kwa hiyo watu wengi wameniuliza kwamba Tina imekuwa hata kwenye groups wanaandika, kwa sababu wakati imetumwa kwenye groups ile taarifa na zile picha, mimi nimekaa kimya. Makamu wa rais wa chama cha muziki wa Injili Tanzania akaandika kwenye group, kuna mtu amekaa kimya mpaka sasa hivi, Tina Mzava, mbona uongee juu ya pacha yako, imemkuta nini? Baadaye nikareply nikamwambia nilikuwa niko busy kidogo, lakini Nalifuatilia kwa ukaribu kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa naye usiku mzima. Kwa Mbasha amekutwa na hilo tatizo, na niwaombe tu kwamba watoto tumuombee. Tumuombee ili aweze kuinuka tena. Na sasa hivi anaendelea vizuri, anaweza kuzungumza na watu wengi wameenda, kama pia mmeona baadhi ya klipu, waimbaji wengi ambao wameweza kwenda mmeona wanaposti. Kwa hiyo anaendelea vizuri kwamba shetani hajaweza kuchukua uhai wa Mbasha kwa sababu Mungu bado ana kazi naye. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, kabla yeye hajapatwa na tatizo, tulikuwa naye kwenye alio ya furaha mpaka anaondoka pale kanisani kwenye mkesha.
Okay. Wito wako ni upi? Kuna kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na Mbasha kwamba oh, Mbasha anatafuta kiki, Mbasha sio kweli, Mbasha hivi. Kwa nini Mbasha akituma taarifa watu wanamchukulia tofauti? Na wito wako ni upi kwa wale ambao wanakuwa kama wanampiga vidongo?
Hapana, unajua Mbasha ni mtu wa matani. Anaweza kawapa attention tu fulani. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja kwamba watazamaji, hii issue sio kiki. Hii issue ni ukweli kabisa. Na kama unaamini ni kiki, basi jaribu wewe. Utafute hiyo attention na kiki, ndio utajua utamu wa kutafuta kiki. But hii issue ni kweli imemkuta Emmanuel Mbasha na yuko pale Amana. Kwa kama wewe ni unajisikia kwenda kumuona au ni mwema, basi nenda kamuone, atajisikia furaha sana sana.
Welcome to Swahili Gospel TV. Asante.
Lakini hii issue Helen sio kiki. Hii tatizo ni kweli Mbasha limemkuta.
Asante sana kwa muda wako.
Amen.
Watazamaji wa Swahili Gospel TV, ni pacha wa Emmanuel Mbasha. Sio pacha kwa maana wamezaliwa pamoja, ila vile ambavyo wanapenda wenyewe kuitana, na tumeona tumtafute ili tuweze kupata taarifa za uhakika. Tuendelee kumwombea ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini kama unapata time, karibu Amana Hospital uweze kwenda kumtazama. Mungu akubariki na endelea kufuatilia Swahili Gospel TV. Naitwa Helen Chionda.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia,